Tunajiunga taratibu kabisa mpaka pale kwenye mlango kuipokea familia ya bwana harusi ndani ya nyumba usiku wa leo. Studio wapi burudani namna hiyo? Twende kwa mzani mmoja, hasa ikizingatia twende. Wape raha studio, wanaipokea familia ya bwana harusi mtarajiwa namna hiyo. Tujipange kwa mstari mmoja kabisa, wapendwa, tukae kwenye mstari mzuri. Baba ebosi. Jamani, vipi mbona hamji ndugu zangu? Hiyo ngoma ya nguvu. Baba ebosi. Baba ebosi. Namna hiyo. Hebu cheza cheza namna hiyo. Tujipe raha namna hiyo. Wape raha, wape raha. Karibuni tucheze na familia.
Baba harusi hongera. Ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaitunze heshima yako. Chozi linanitoka mwanangu, siamini macho yangu. Baba harusi, mshike taratibu, usije ukafunga pingo.
Na
Ya nini wakati huyo
wageni waalikwa,
yako?
studio kuwa mpole dakika moja. Asante. Kwa wakati tunashukuru sana wazazi wa pande zote mbili. Mkono wangu wa kulia mahali hapa ataketi wazazi upande wa biharusi wetu mtarajiwa, na upande wangu wa kushoto ataketi wazazi upande wa bwana harusi mtarajiwa. Karibuni sana kuchukua nafasi zenu ili muweze kupata kinywaji. Studio burudani taratibu. Upande huu ni kwa ajili ya wazazi upande wa bwana harusi. Niwaombe karibuni mchukue nafasi zenu. Lakini pia kamati ya mapambo tunaomba kurekebisha mambo fulani. Turekebishe, tuongezee kupata starter tafadhali.
Alafu kisha tupate kile ambacho tunaendelea kumsubiri bi harusi wetu mtarajiwa atakapokuwa amefika tena kuianza moja kwa moja ratiba yetu. Lakini kwa sasa niombe wazazi wa pande zote mbili wapate stata ndani ya ukumbi. Asante, tuendelee kupata taratibu namna hiyo, wakati tukiwa pia tunaendelea kupata kinywaji. Baada ya kupata kinywaji, tutamleta bi harusi wetu mtarajiwa, malkia wetu Esther ndani ya ukumbi usiku wa leo. Asante studio. Ndani ya ukumbi usiku wa leo, ili kwamba waonyeshe furaha yao iliyokamilika ndani ya ukumbi, ili kwamba tuweze kuendelea na ratiba yetu. Niambie studio. Asante, karibuni sana, karibuni sana upande wa biharusi wetu, karibuni sana muonyeshe furaha yenu, kisha mwende muwakaribishe wazazi upande wa bwana harusi na wenyewe kuonyesha furaha ndani ya ukumbi. Studio, twende sambamba namna hiyo. Kama wenye sherehe mpo, naomba msogee hapa mbele, naomba mje. Twende, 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 twende ndugu zangu kutoka kule nyumbani. Twende tuonyeshe furaha yetu, twende, twende. Twende, twende ndugu zangu. Twende tuonyeshe furaha yetu, twende tucheze namna hiyo.
Kwenda kumkaribisha bi harusi wetu mtarajiwa. Wakati bi harusi anakuja, nitakuomba tu tutasimama juu kumpokea kwa vigelegele vingi kabisa, na atakapokuwa amefika hapa mbele tutakuja kucheza, kufurahi pamoja naye bi harusi wetu mtarajiwa. Ndugu yangu studio, mlete bi harusi tafadhali.
Ameamua,
Hey, namna hiyo.
nani apinge?
Piga vigelegele.
Baba amesema ndio,
Wa kupinga hakuna bwana.
nani akatae? Ameamua, nani apinge?
Ndugu zangu wa pale, vigelegele basi.
Nani akatae?
Tusimame, tusimame tafadhali, tusimame, naomba tusimame. Naomba tusimame, wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili, naomba tusimame. Namna hiyo bwana. Piga vigelegele vingi sana. Twende namna hiyo. Dada zake na bi harusi, ni vyema mkampokea ndugu yenu kwa raha zote nyuma yake, kwa jinsi mlivyopendeza namna hiyo. Twende wageni waalikwa. Karibuni wageni waalikwa, karibuni wazazi wa pande zote mbili kuonyesha furaha yetu pamoja na taratibu kabisa. Bi harusi unakwenda kwenye nafasi yako taratibu namna hiyo, namna hiyo inapendeza sana, taratibu kabisa. Tuweze kabla hujaketi tu bi harusi wetu, ni kuomba ukiwa umeendelea kusimama hivyo, endelea kusimama tafadhali. Baada ya kusimama, niombe tumshukuru Mungu, alafu kisha twende tukaendelee na ratiba yetu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu uliyejaa utukufu na uweza na mamlaka, asante kwa ajili ya jioni njema iliyopata kibali mbele zako. Asante kwa ajili ya shughuli hii tunaikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, yote yakatendeke katika uwepo wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Asante sana. Nikuombe taratibu kabisa, unaweza ukaketi. Bi harusi, pigie makofi tena na vigelegele vingi. Watu wamependeza kweli kweli, ukimwangalia wala hana tabu kabisa, yuko vizuri sana na amependeza kweli. Wakati huu sasa ni heshima yangu kumleta kwako mwenyekiti wa kamati. Tafadhali mwenyekiti, mzee wetu mzee Mchopa, tafadhali ulipo nikuombe karibu sana mwenyekiti wa kamati. Nikwambie jambo moja, mwenyekiti wangu yuko vizuri sana, na kwa kuwa mwenyekiti yuko vizuri sana, mwenyekiti, mbona unaniacha sasa? Usiondoke tafadhali. Lakini niombe wale wengine wote ambao wangependa kuja kumpongeza mwenyekiti, wakiwepo familia ya bwana harusi, familia ya bi harusi, naomba tuje kumpongeza mwenyekiti. Wageni waalikwa, niwaombe tafadhali sana, naomba kwa heshima ya mwenyekiti hapo mbele, naomba tuje kumpongeza. Studio, nafikiri mwenyekiti unamuona, nafikiri kitambaa cheupe unacho, kama unacho kitafute, ili kwamba uje ukiwa unampungia mwenyekiti, ukimwambia hongera kwa kazi kubwa nzuri ambayo umeifanya. Nikuombe mgeni mwalikwa, bibi na bwana, karibu sana kwa ajili ya kumpongeza mwenyekiti wetu, ukiwa na kitambaa chako, hata kama huna wewe njoo na chochote ulicho nacho mkononi. Studio, sambamba namna hiyo.
Kumbi sherehe safi safi. Basi kwa niaba ya familia ya Bwana Shoo na kamati kwa ujumla, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika tafrija yetu ndogo ya kumpongeza, wengine wanasema kumuaga binti yetu ambaye leo amefunga ndoa kwenye saa 10 na sasa hivi ni Mrs.
Amina. Amina.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa ujio wenu, kwa sababu kamati ilijiendesha kidijitali. Kwa kweli tumekutana nadhani siku mbili kwa kipindi chote cha miezi miwili. Kwa hiyo wengi hatufahamiani, tulikuwa tunawasiliana kwenye mtandao. Lakini nashukuru leo kwa uaminifu kabisa wanakamati walio wengi wamejitokeza na mambo yanaenda vizuri. Pamoja na kwenda kidijitali, lakini hakuna kilichopungua. Vinywaji vipo, chakula kipo cha kutosha, mtaenjoy. Ila ninachoomba MC, watu wacheze.
Ndiyo. Amina.
Sijui hazijapanda kichwani,
Bado watacheza sana mwenyekiti.
naona bado watu
Jamani, kweli si kweli? Watacheza sana mwenyekiti.
naambiwa soda zimeisha, lakini changamoto tumeiona, tunashughulikia hilo swala, soda zinapatikana muda si mrefu.
Amina.
Amen. Kwa hiyo kila mtu ataburudika kwa kiasi anachohitaji na atapata chakula cha kutosha, na naamini usalama upo, tutatoka salama.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Amina.
Basi ni kwa mara nyingine tena nawakaribisheni wote katika tafrija hii ndogo. Mungu awabariki sana.
Ongeza tena makofi na vigelegele vingi kabisa. Asante, nikushukuru sana mwenyekiti. Ndugu yangu, studio mrudishe mwenyekiti tafadhali. Nikushukuru sana DJ wangu, asante sana. Basi wakati ni heshima yangu sasa kumwomba bi harusi tafadhali simama juu. Baada ya kusimama utasogea taratibu kuja kwenye meza yetu ya keki tafadhali. Studio usafiri. Asante, mlete taratibu bi harusi, mlete taratibu kabisa bi harusi. Twende moja kwa moja kwenye zoezi la keki. Mlete tafadhali.
Itwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru, eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu, umeingia kwangu ninang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo, umeingia kwangu.
Basi dada Grace, rafiki yake na bi harusi, kama upo tafadhali naomba usogee hapa mbele. Bi harusi simama karibu kabisa, naomba taratibu kabisa, chukua kisu. Naomba ukamate hicho kisu, utakamata kisu chako juu tafadhali. Chukua kisu, alafu kisha hicho kisu utakiinua juu, utapiga alama yako ya msalaba, utaenda kukata hiyo keki kubwa. Dada Grace, karibu sana. Bi harusi ameona ni vyema uwe naye hapo wakati anakata hiyo keki, angejisikia vizuri sana. Karibu sana. Basi niombe bi harusi, inua kisu chako juu ukimshukuru Mwenyezi Mungu, alafu kisha moja kwa moja utaenda kuikata hiyo keki. 1, 2, 3, naomba ukate hiyo keki bi harusi.
Oh na na na, oh moko sweet like a kuku, tamu sana, sweet like a soup.
Kata tena mara nyingine ya pili tafadhali.
Kwenye dimbwi sijiwezi
Kata tena na mara nyingine ya tatu. Makofi na vigelegele vingi kabisa kwa bi harusi wetu mtarajiwa. Basi nikuombe taratibu kabisa. Dada Grace, tafadhali sahani ushike mkononi mwako, alafu kisha mkatie vipande vidogo vidogo viende kwenye hiyo sahani ya keki tafadhali. Wakati tunaendelea kukata keki yetu kidogo kidogo namna hiyo, lakini bado nikukumbushe tu ya kwamba wewe ambaye ni mgeni kabisa kwenye ukumbi wetu, inaweza tafadhali sana endelea kukata hiyo keki. Studio usafiri taratibu.
Leo nang'ara kama dhahabu, acha ning'are kama dhahabu. Mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu, mimi.
Asante sana. Basi nikuombe dada Grace vipande, chukua kipande kizuri kabisa, Kipande kizuri cha keki nzuri sana. Chukua kipande kizuri cha keki pamoja na bi harusi Esther. Naomba uchukue kipande na wewe kizuri cha keki nzuri, alafu kisha mwambie rafiki yako, amwambie rafiki asante. Keki. Naomba mchukue kila mmoja kipande cha keki. Makofi na vigelegele vingi kabisa. Mlishe na yeye Esther kipande kizuri cha keki. Makofi na vigelegele vingi kabisa. Asante sana. Tuweke taratibu namna hiyo.
Mimi ni dhahabu. Mimi ni dhahabu. Mimi ni dhahabu.
Asante sana. Basi nikuombe moja kwa moja bi harusi pamoja na mpambe wako tuelekee moja kwa moja nyumbani upande wa bwana harusi wetu kwenda kuwashukuru kusema tumekuja. Ndugu zangu kutoka kule Upareni, naomba tusimame tupokee keki nzuri kabisa.
Kama una kasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Baada ya kazi lazima utafute, uburudike, jiachilie. Ila usisahau
Twende taratibu kabisa.
kusema asante, kweli ni Mungu. Tena si hatia, spend your money, sema asante, kweli ni Mungu.
Asante, nikuombe tena bi harusi na mpambe wako, chukua keki nzima nzima tuelekee pale walipo wazazi kwenda kuwashukuru wazazi. Tafadhali studio, twende taratibu. Kwenu jamani, ndugu zangu wa Kamba, leo Bwana amewatendea, amewapendelea kupitia bi harusi wetu mtarajiwa. Bi harusi akabidhi wazazi hiyo keki. Mama, vigelegele vingi kwa mama jamani, anapopokea hiyo zawadi ya keki kwa binti yake taratibu. Kamati ya mama. Asante, nikushukuru sana DJ wangu. Basi wakati uniombe kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti, tafadhali naomba muweze kuja kupokea hiyo keki tafadhali. Mwenyekiti pamoja na kamati yako, naomba niwakaribishe studio waandae mwenyekiti pamoja na kamati yake. Bwana, wapi? Twende namna hiyo. Karibuni sana kamati yote namna hiyo. Jamani, vigelegele kwa kamati. Vigelegele kwao. Taratibu mnarudi kwenye nafasi zenu. Tunampa mkono biharusi. Biharusi simama hivyo. Tunampa mkono, twende. Tunarudi taratibu namna hiyo. Asante sana, asante sana studio. Basi wakati ni kuombe dada Mori, tafadhali naomba usogee. Dada Mori msogee hapa kwenye kamati, kamati walipo tafadhali. Baada ya hapo naomba tuweze kusimama vizuri kabisa, tusimame vizuri. Bi harusi naomba uketi. Bi harusi naomba uketi. Naomba uketi bi harusi. Baada ya kuketi bi harusi, niwakaribishe kamati kwa ile zawadi ambayo umeandaa kwa ajili ya bi harusi wetu. Karibuni sana.
Asante MC, lakini naomba nianze kwa utambulisho, maana inawezekana watufahamu.
Karibu. Kweli.
Mimi Chopa, naishi hapo St. Francis, hapo karibu na ile shule St. Francis Seminary.
Ndio. Makofi na vigelegele vingi kwa mwenyekiti.
Karibuni sana. Nilikuwa mwenyekiti wa kamati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Atupele Mudete, naishi hapo shule ya St. Mary. Mimi nilikuwa mlinzi.
Makofi na vigelegele vingi kabisa kwao.
Mama Mtindile mjumbe.
Makofi na vigelegele vingi kwake.
Mrs. Shaw.
Makofi na vigelegele vingi.
Mrs. Senga, kamati ya chakula.
Makofi na vigelegele vingi kwenye kamati ya chakula.
Kitu menyu, chezea menyu wewe.
Emmanuel Kabaka, kamati ya mapokezi.
Makofi na vigelegele vingi kwao.
Mama Kibayasi, kamati ya vinywaji.
Makofi na vigelegele vingi kabisa.
Naitwa Mema Halisi, nilikuwa kwenye kamati ya vinywaji.
Makofi na vigelegele vingi kwao.
Naitwa Amina Mavumba.
Makofi na vigelegele vingi kwao.
Jessica mjumbe.
Pigie makofi na vigelegele vingi kabisa. Karibu sana, karibu sana kwa ile zawadi mwenyekiti ambayo mmeiandaa. Mkiona ni vyema basi mwaweza kusema, kama ni baadaye vyote sisi tuko chini ya himaya yenu, mwaweza kusema vile muonavyo. Karibuni sana.
Asante. Kamati haina wasiwasi.
Ndio,
Zawadi tulishakabidhi tangu jana.
ndio.
Dada anafahamu taratibu zote.
Amina.
Tulipata changamoto, tulitaka tuweke kwenye Kenyan shillings, tukaona rate imepungua. Na I'm serious, sidanganyi. Ndivyo ilivyo.
Ndio.
Tumemwekea kwenye T shillings, dada anafahamu.
Amina.
CRDB Bank.
Amina. Makofi na vigelegele vingi kabisa kwa kamati. Kamati tupende kuwashukuru sana. Mimi MC Mjema napenda kuwashukuru bila kumsahau ndugu yangu Ngosi ambaye anaendelea kuchukua kumbukumbu ndani ya ukumbi, na bila kumsahau ndugu yetu ambaye ametuandalia chakula kizuri kabisa, Mama Mchopa, ukila chakula chake cha moto kitamu ambacho kiko vizuri kabisa, na bila kumsahau mpambaji wa ukumbi wetu ndugu Emmanuel Kikuo ambaye ametupambia ukumbi usiku huu wa leo. Tunapenda kuwashukuru kamati, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Baada ya kusema maneno hayo, niombe tu nikupokee mwenyekiti kipaza sauti, niwaruhusu wa baba waweze kurudi, lakini wakina mama nawaomba dakika moja tafadhali muweze kurudi, na wamama wengine nitakuomba sasa, dada Muri usogee alipo biharusi. Dada Muri, naomba usogee alipo biharusi. Wamama nyie mbaki, msiondoke. Dada Muri, naomba usogee alipo biharusi. Ndio dada Shoa.